Zaidi ya visa 472,763 duniani kote tayari vimeshatangazwa kuhusika na ugonjwa wa virusi vya korona, lakini tayari watu 21,306 duniani kote wamefariki kutokana na ugonjwa huu. Ugonjwa huu umetangazwa kuwa ndio ugonjwa, ndio janga ambalo limekumba dunia sasa na WHO. Sasa Daily News Digital imeamua kuangazia wale washukiwa ama wagonjwa wa korona ambao wanatakiwa kukaa karantini kwa siku 14 ili kuhakikisha kwamba wanapata tiba stahiki ili wasiendeleze kusambaza ugonjwa huu. Yapi ambayo wanayapitia kisaikolojia? Sasa tukaamua kumtafuta mtaalamu wa saikolojia ili aweze kuzungumza nasi kitaalamu kabisa. Watu hawa ndani ya siku 14 wanapitia kadhia gani katika kipindi hicho kisaikolojia, lakini mbali na hizo siku 14, baada ya kutoka ni shida gani ambazo wanaweza kukumbana nazo wakiwa nje. Mimi naitwa Tagato James Tagato, hii ni Daily News Digital. Hakikisha unakaa hapo hapo ili uweze kupata utamu wa exclusive interview ili kujua nini ambacho wanaweza kupitia watu hawa ndani ya siku 14 wakiwa ndani ya karantini, lakini baada ya kutoka pia nini ambacho wanaweza kupitiwa na kipi ambacho wakitarajia. Tuzizungumze zile siku 14 ambazo mwanadamu ama mtu ambaye anashukiwa ama mgonjwa wa korona anatakiwa kukaa karantini kama ambavyo imeshauriwa na madaktari ama na watu wa afya. Zile siku 14 ambazo mtu anatakiwa kukaa karantini, ndani ya zile siku 14, kwa namna gani ambavyo yule mshukiwa ama mgonjwa anaweza kupata madhira yoyote ya kisaikolojia akiwa ndani?
Karantini katika lugha hii ambayo tumeizoea ama isolation tunasema kitaalamu, ndani ya hizo siku 14 unaweza ukaziona ni ndogo kwa sababu unazicount labda ukiwa katika ratiba yako ya kawaida, lakini ukiwa tu sehemu moja umefungiwa inakuwa ni siku nyingi sana. Yani na kama hauna activity nyingi za kuwa unafanya zinakuwa ni siku nyingi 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 zaidi. Sasa binadamu ambaye amezoea kuishi katika ratiba yake ya kila siku akiwekwa sehemu moja, kuna vitu vinazunguka katika mfumo wake wa fahamu. Cha kwanza ni namna gani ya kuweza yeye mwenyewe binafsi kuanza kutafasiri hiyo karantini au hiyo isolation. Tafasiri ya kwanza inaanzia hapo. Na hii tafasiri ya kwanza tunasema ni primary perception, ni hisia za awali juu ya kutafasiri hilo jambo. Anaichukuliaje? Kwa sababu ndani ya akili yake kutakuwa na mzunguko mkubwa wa kuweza kuwaza kwamba nikitoka itakuwaje, nikitoka itakuwaje. Na kama unavyofahamu na nimefuatilia, ukifuatilia vyombo vya habari au ukifuatilia namna ambavyo corona inaenda katika karantini katika hizi nchi zetu za Kiafrika, hazihusishi zaidi ya wataalamu wa afya ambao wanatoa huduma na vitu vinginevyo, lakini sijaona wataalamu wa masuala ya ustawi wa jamii, yani wale wa social welfare officers, sijaona watu wa saikolojia, sijaona nini, ambao watu pia na wenyewe wanahusika zaidi katika kuweza kuwasaidia watu wa namna hiyo. Kwa nini wanahusika? Karantini tunasema ni public perception, kwamba ukienda kule jamii au jamii kubwa kila mtu anakuwa na tafasiri yake juu ya karantini. Kuna mwingine anaichukulia kwa mtazamo mbaya, mwingine anaichukulia katika mtazamo mzuri. Lakini vile vile hivi virusi vya corona ni community anxiety, vinaleta wasiwasi katika jamii kubwa. Kama ni community anxiety disease, maana yake ni ugonjwa ambao umetapakaa katika jamii kubwa sana. Ulivyotapakaa katika jamii kubwa unaleta tabia za ugonjwa husika ambazo tunaita community anxiety related behaviors, zile tabia ambazo zinahusishwa na hofu na huo ugonjwa ambao upo katika ulivyotapakaa katika jamii. Na tabia hizo unaweza ukaziona ni kama zile watu kuto kupata usingizi pasavyo, paniki, tunaweza kuona hizo anxiety, wasiwasi una vitu vingi ndani yake, magonjwa madogo madogo mengine mengi na maradhi mengine ambayo yanahusisha kisaikolojia. Sasa haya maradhi ambayo tunasema yanahusiana na ugonjwa huu ulioibuka katika jamii, mtu akienda karantini, nani anatafsiria watu kwamba huyu alienda karantini, ondoeni hofu juu ya 1 2 3, na hata akirudi iwe 1 2 3, kwa sababu ni community disease, ni community anxiety disorder. Na kwa sababu ni hiyo maana, kama itawezekana mtu akuweza kutafasiri hivyo, mwisho wa siku utaweza ukaenda karantini kwa nia nzuri kabisa, lengo lilikuwa zuri kabisa kutoongeza maambukizi kwa watu wengine na nini, lakini kutoka ikaleta changamoto. Ukiangalia duniani kote, si ndio, ambapo ugonjwa umetapakaa sasa hivi kuna stigma kubwa sana, sio tu Tanzania. Angalia Marekani hali inavyoendelea, angalia China kwenyewe ambayo hali angalia Italy, angalia Germany, angalia nchi, fuatilia katika nchi nyingi zaidi ambazo yani ile social distance ambayo inashauriwa kwamba watu tukae tuweke umbali fulani mita 2 na kuendelea katika kumsogelea mtu, inaleta unyanyapaa.
Sasa namna gani ya kutafasiri unyanyapaa? Unyanyapaa ni tabia. Sasa nani wa kudili na tabia? Tunasema mtu wa kudili na tabia ni watu wa saikolojia, lakini nani wa kumtoa mtu karantini, wa kumrudisha katika jamii? Sasa yani wewe si ulikuwa karantini, mimi nakuandaje kurudisha katika jamii? Hawa ni watu wanaohusika na masuala ya ustawi wa jamii, ndio wanaingia hapo katika hiyo nafasi yao kuongea na jamii, kuiandaa jamii katika namna ya kuwarudisha watu waliokuwa katika karantini wasipate unyanyapaa wa aina yoyote ile, ili waje warudi kuendelea na shughuli zao za uzalishaji mali. Nikupe mfano. Wewe unafanya katika kituo chako unachofanyia kazi, au mtazamaji anayetazama katika sehemu yake anayofanyia kazi, yeye peke yake amegundulika amepata virusi vya corona, mfano, anarudi ofisini, unafikiri watu watamtazamaje? Nani katika ofisi husika, katika sehemu husika ambayo mimi nafanyia kazi, labda yule mtu amepata, nani anaenda kufanya ile tunasema kuzungumza na watu, ile group psychology, kuzungumza na watu katika namna ya kuweza kuandaa kumpokea mwenza wao? Hakuna. Kwa vitu vinatokea tu katika namna ambavyo vinatokea. Kwa hiyo hata reaction yake ni kubwa sana kwenye upande hasi kuliko katika upande chanya.
Sawa, sasa hebu tumtazame tena huyu mtu ambaye yuko karantini. Kuna vitu anaweza akavipata vikamsababishia matatizo makubwa mbeleni, mbali na ugonjwa wenyewe ambao utakuwa umemsababisha kukaa karantini. Kisaikolojia, akiwa ndani kwenye zile siku 14 kama ambavyo umezizungumza, ni siku nyingi sana. Kuna matatizo yoyote ambayo anaweza akayapata kisaikolojia ambayo yanaweza kumsababishia matatizo mengine siku za mbeleni hata akitoka karantini?
Matatizo yapo na yataongezeka zaidi endapo akitoka kama hakuandaliwa vizuri kutoka. Kwa mfano, ukiwa umejitenga mwenyewe, kuna ile hali unafanya tunasema self inventory, unajifanyia tathmini binafsi juu ya kitu gani ambacho kisababisha upate mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo mtu alipo karantini ndani ya siku 14 anapata, akili yake inapata muda wa kupumzika, ubongo wake unapata muda wa kutafakari zaidi, hata kujifanyia zile self inventory assessment ya kila kitu katika maisha yake. Sasa basi, changamoto ukiwa karantini sio kubwa. So ushajifanyia inventory, ushajiaminisha, unajijua kwamba nimepona na taarifa zingine, na yani unajitafakari mwenyewe kwa kina. Changamoto inakuja tu pale geti inapofunguliwa na kuingia katika mazingira mengine ya kuchangamana na watu. Kwa mtu mwingine inaweza kumletea athari ya kuwa na kuchelewa kuchangamana kwa muda mrefu zaidi. Yaani huko Uswahilini anaita kujishtukia. Atakuwa ni mtu wa saikolojia ina technical name yake sema limenitoka, ila katika Kiswahili anasema kujishtukia. Ni mtu ambaye atakuwa yani sijui nikikaa kwenye daladala au jamaa atanichukuliaje, si nitamwambukiza, si nini. Sasa ile hali akiingia nayo kazini inapunguza ufanisi, kwenye familia inapunguza interaction, na kwenye biashara inapunguza pia namna gani ya mtu kuongeza uzalishaji katika kitu ambayo yeye anakifanya. Kwa hiyo anafanywaje post therapy? Umeshaingia ile, unatokaje? Ile inaitwa post counseling. Unafanywaje post counseling ili uonekane kwamba uliingia kwa sababu ya changamoto hiyo ya kawaida ambayo kila mtu globally imempata, kwa watu ambao imewapata, wengine imeletewa hofu na nini, lakini ukitoka unawezaje kuzoea mazingira haraka na kuengage haraka katika shughuli zako ulizokuwa unaendelea kuzifanya. Kwa mfano, ugonjwa unaleta vifo. Tumeona Kongo ametoa taarifa kwamba wamefariki watu wawili, lakini Tanzania bado na nchi zingine za Kiafrika kama Rwanda na South Africa bado. Lakini watu wanasikia kwamba Italy ndani ya masaa 24 watu zaidi ya 700 wamefariki. Wewe unajua hizo taarifa unazo. Huyo mtu unafanya naye kazi, unakaa kiti hiki na hiki, unafikiri utojishtukia, ah, huyu jamaa naye si ndo anakuja kunimaliza. Yaani vitu vya namna hiyo kibinadamu pia vipo. Kwa hiyo wataalamu husika na sisi tuchukue wataalamu wa saikolojia tunafanya hizo community issues nini, watu wa ustawi wa jamii, madaktari na watu wengine wameshatupasha habari za tahadhari sana. Yaani habari za tahadhari zimechukua nafasi kubwa sana, lakini taarifa namna gani ya kuweza kuchukuliana sasa, kutafasiri kwamba wewe ulikuwa katika hiyo shida, namna gani tunakupokea, tunakurudisha katika kukusaidia kuchangamana, kurudi katika uzalishaji na ufanisi. Taarifa za namna hiyo bado hazijasambaa kadri ambavyo tulitarajia. Aidha wataalamu sisi tunahofia kwa sababu taharuki ya ugonjwa ni mkubwa. Kwa hiyo nani anatoa taarifa sahihi? Unaogopa kwamba unaweza ukazungumzia ukaifanyia program ukafanyaje ukazua taharuki zaidi. Kwa hiyo serikali ambayo ndio ni mtoaji taarifa rasmi, basi pia na wataalamu wao wengine wa wizara sasa ya ustawi wa jamii, idara ya maendeleo ya jamii ije itoe elimu kwa umma katika namna gani wa kupokea watu wanao shida hii ambao wamepata shida hii katika kurudi katika shughuli zao za uzalishaji mali.
Sawa, sasa tuzizungumzie siku baada sasa ya kumaliza siku 14 zile, anaporudi nini jamii ifanye kuhakikisha kwamba inampokea na kumtengenezea saikolojia yake vizuri ili kuhakikisha kwamba anarudi kwenye ufanisi wake? Ukiwa kama mtaalamu wa saikolojia, hebu tupe mtazamo wako na unafikiri nini kifanyike?
Cha kwanza ni kuaccept, tunasema kukubali, kumkubali, kumpokea na kumkubali, kwa sababu kitaalamu, kitabibu anakuwa ameshapita zile hatua za kitabibu za mtu kuweza kupitia matibabu. Kwa hiyo mtu kama amepitia, kama ulikuwa na homa, umeambiwa unywe mseto, umepona, kinachofuatia ni kuamini kwamba huyo mtu amefanyaje? Amepona. Kwa hiyo tuamini kwamba kwa mujibu wa taratibu za kitabibu amepitia karantini ya siku 14, ametoka huko na waliomtoa maana yake ni matabibu, amepitisha kwamba huyo mtu yuko sawa. Jamii inachotakiwa kufanya ni kuaccept. Tunasema lazima ifanye acceptance, kwamba ikubali na iheshimu taarifa za kitabibu juu ya huyo mtu ambaye amepitia hiyo shida. Lakini tukimwendelea kumkataa, kumdeny kwamba huyu bwana aziweza kumshtukia shtukia na nini, yeye mwenyewe itamchelewesha kurudi katika kitu ambacho chokuwa anakifanya. Sio tu kwenye familia, sio tu kwenye vitu vingine. Na ugumu unakujaje? Leo hii hatujadili corona kwenye workplace. Bado sijaona chambuzi za kuijadili corona kwenye workplace. Sijaona bado kuijadili corona katika namna gani tunalea kwenye parenting kwa watoto, namna gani tuna mtu na corona na kwenye parenting issue. Sijaona bado, sijasikia kwa kina kwa nchi yetu kama Tanzania kujadili corona kwenye eating, kwenye kula na eating disorders zake na nini. Kwa hiyo corona ukiichambua sisi ambao watu wa saikolojia tunaigawa katika makundi hayo, kwamba kwenye workplace kwamba huyu mtu anarudi kwenye workplace, anarudije? Ndio hapo sasa kituo hiko husika kinabidi itafute mtaalamu wa kuweza kuandaa kumrudisha. Kwenye parenting, okay, mtu alikuwa na mke, ana watoto, ana mchumba na nini, anarudije kwa mkewe na watoto wake? Inabidi pia lazima ifanyike hiyo family therapy katika namna ya kumrudisha, si ndio? Mtu ambaye yupo kwenye corona anarudi sasa kwenye eating disorders. Kuna watu wana eating disorders au namna gani aingie katika ulaji na nini, bado hatujaona pia si wataalamu wa masuala ya nutrition kuna wenyewe kuja na kuweza kusema kwamba jamani, kwenye corona taratibu za kula na nini na nini ziwe hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unaona hata ile tukisema tu jamii muaccept, so okay, kwa sababu sisi wataalamu tumesema, lakini kada tofauti tofauti tunakujaje kuchambua sasa kuwarahisishia kuwapa taarifa kulingana na mazingira ambayo wao wanakuwa wanapitia. Kwa hiyo wamuaccept, lakini bado kuna changamoto ya uhaba wa taarifa katika namna ya kuweza kufanya naye kazi, kuishi naye kama baba, kama mtoto, kama nani, na kuishi naye kama binadamu mwenzetu ambaye amepitia matatizo na amekuja kukaa sawa.
Hakika umepata elimu ya kutosha kabisa kutoka kwa mtaalamu wetu wa masuala ya saikolojia Mkwang'u Lyadunda, ambako amezungumza mengi kabisa, lakini pia umeusikiliza ushauri wake mzuri kabisa ambao amesema nini ambacho jamii inatakiwa kukifanya na kukichukua pindi ambapo yule mshukiwa ama mgonjwa wa corona anapotoka ndani kwa zile siku 14 za karantini, basi anatakiwa sisi kama jamii tunatakiwa kuishi naye na namna ambavyo tunatakiwa kumchukulia ili tusiharibu saikolojia yake kwa ujumla. Naitwa Tagato James Tagato, na hii ilikuwa ni exclusive interview kutokea kwetu Daily News Digital. Yako mengi ambayo tumekuandalia katika YouTube channel yetu. Hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, tunapatikana huko. Lakini kama huja subscribe, tafadhali fanya hivyo na utufuatilie katika website zetu ile ya Habari Leo, Daily News pamoja na Sport Leo. Naitwa Tagato James Tagato.